Jamani, hawa wanaitwa simba hawa.
Mm.
Kwa Kiingereza wanaitwa lion, lakini scientific name wanaitwa Panthera leo.
Lion.
Panthera leo. Panthera leo ndio jina lake. Sasa huyu ni simba mmoja. Hii tunaita pride. Hii ndio familia yake. Huyu ni mme mmoja mwenye wake watatu. Kwa hiyo yeye anaishi hivyo, lakini huyu ukiangalia miguu yake simba, miguu yake ni kama breakbone, ni miguu ambayo imeregea lakini ina nguvu sana. Ni mnyama ambaye anatumia muda mrefu sana kulala, kupumzika, kwa sababu akiwinda anawinda kwa muda mfupi, anapata, anakula. Lakini sasa kwa hapa, kwa kuwa hawa wote hawa hawawindi hapa, hakuna mawindo kama ambavyo unaona sehemu kubwa wameweka fence. Kwa hiyo kwa hapa hawa wanawapa chakula, wanapewa chakula, wanakula, kwa maana ya wanyama wanapewa chakula. Na akikuangalia machoni na wewe ukimwangalia anakuwa na wasiwasi kwa sababu anaona aibu. Akikuangalia machoni na wewe ukimwangalia anaona anaangalia pembeni. Lakini akikuangalia ukiangalia pembeni ndo anaweza akakudhuru. Japokuwa anaweza akakudhuru tu muda wowote, kwa sababu kuna vitu ambavyo wao wanasikia. Wanasikia kutoka tumboni. Sisi tuna ile tunaita ni nini ile ambayo gastric juice. Yeye anaweza kumsikia mtu mwenye harufu ya hofu kutokea mbali. Na muda mwingi wanaowinda ni majike. Simba ambao wanawinda ni majike, madume wanakuja kula. Kwa hiyo jike akiwinda anamwachia dume anakula kwanza. Na dume akija kula anakula vitu vya tumboni, yani anakula maini, anakula moyo, anakula vile vitu vizuri vizuri dume. Lakini mwanamke na watoto ndo anakula nyama ambazo huwa zimebakia. Na mara nyingi hawa simba na chui wanasema yani hawawezi kula mzoga. She can never eat carcass even if it's fresh. Yani hawawezi kula mzoga hata kama watakuta umefanyaje, umekufa hapo muda huo.
Wow.
Lakini hawa kwa sababu sasa ya chakula hamna, wanaweza kupewa chakula tu wakala kwa sababu hakuna option ya kuwinda. Kwa hiyo hawa wanaitwa Panthera leo kwa scientific name, lakini jina la Kiingereza wanaitwa lion. Kwa hiyo Panthera leo, chui anaitwa Panthera pardus. Hiyo ndio tofauti yao. Na hayo manyoya ya shingoni ni kumtofautisha simba dume na simba jike. Huo mguu wake huo mmoja huo mguu mmoja. Huo mguu mmoja. Ukiangalia kama yule pale jike, wao wakiwa wanawinda anapiga kofi kwa ajili ya kuangusha. Na yeye huo mguu wake ukikupiga kofi, unaona hapo kama umevunjika, lakini una nguvu sana. Tamani watembee, wangekuwa wanatembea ungeweza kuona. Akikuangalia anakuangalia tu ili kukutisha. Kwa hiyo ukiangalia pembeni na yeye, hao hawawezi kutudhuru kwa sababu hawali sana vitu fresh fresh. Wamezoea hawa, wametuzoea.
Wanakula chips.
Hawa wamezoea kula nyama ambazo wameshaandaliwa. Lakini wangekuwa wanawinda ndio wangekuwa wabaya zaidi.
Sasa mbona mwanaume analembua?
Kwa hiyo hawa hawawezi kutudhuru, hata msiogope wala nini. Hawawezi kutudhuru, hawawezi kabisa jamani.
Umeona? Handsome.
Jamani hai.
Hi.
Jamani hai.
Hi.
Jamani hai. Haya, hawa wanaitwa simba.
Hi.
Kwa hiyo wewe ambaye unaanza biashara unaweza ukaamua sasa.
Simba la Madangote. Simba la Madangote.
Ukaamua jina lako kuipa simba, lakini simba wanaowinda, hawa ni simba wanaoletewa chakula.
Ah, hawa wanaletewa chakula.
Hawa wanaletewa chakula lakini